Utafiti wa kampuni ya Synovate unaonyesha kwamba Waziri Mkuu Raila Odinga angali anaongoza katika umaarufu wa wagombea urais akifuatwa na naibu waziri mkuu Uhuru Kenyatta. Hata hivyo, utafiti huo unaonyesha kuwa umaarufu wa wawili hao umepungua kati ya mwezi Septemba na mwezi Novemba, huku Raila akipata asilimia 33 na Uhuru akipata asilimia 26. Wawili hao walikuwa na asilimia 36 na asilimia 30 mtawalia katika kura ya maoni iliyofanywa na kampuni hiyo mwezi Septemba. Utafiti huo unaonyesha kadhalika kuwa William Ruto, Kalonzo Musyoka na Peter Kenneth wameongeza umaarufu wao na kujipatia asilimia 9, 8 na 3 mtawalia. Musalia ameshuka kutoka asilimia 7 hadi 4. Iwapo uchaguzi utakwenda kwenye awamu ya pili, basi Uhuru atabwaga wote watakaoshindana naye. Kwingineko ni kuwa aliyekuwa katibu katika wizara ya utalii Rebecca Nabutola, mkurugenzi mkuu wa zamani wa bodi ya utalii nchini Daktari Achieng Ong'ong'a na mfanyabiashara Duncan Muriuki sasa wanaitaka mahakama kuu kuwaachilia kwa dhamana huku wakisubiri kusikizwa kwa rufaa yao. Watatu hao wamewasilisha ombi hilo wakihoji kwamba rufaa yao ina uwezekano mkubwa wa kufaulu. Watatu hao waliofika mbele ya Jaji Mbogholi Msagha wameikosoa mahakama ya kupambana na ufisadi kwa kuwahukumu kifungo gerezani na kudai kwamba hawakuelezea haki zao jinsi inavyofaa kabla ya kushtakiwa. Na hatimaye kule Kiambu, wafuasi wa chama cha TNA walizua rabsha baada ya kudai kuwa chaguzi za mchujo za chama hicho hazikufanywa kwa njia ya haki. Mtu mmoja alipata majeraha katika rabsha hiyo wakati wafuasi hao wa TNA walikuwa wakilalamikia madai hayo. Kulingana na afisi ya TNA mjini Kiambu, wagombezi kwenye kamati ya chama hicho mjini Kiambu walichaguliwa kutoka maeneo 12 katika kaunti hiyo ya Kiambu. Victor Wetende, Citizen Nipashe.